Tunaona kwamba Mungu wa Esther, yaani mtu anaomba huyo, Mungu wa Dorcas nisaidie, Mungu wa Esther nisaidie, kwa sababu Dorcas tu alikwenda akaweka mkono naye akapokea uponyaji. Kwa sababu tu Ana aliweka mkono naye akapokea uponyaji, basi anampa utukufu yeye, anampa utukufu yeye na siye Mungu, na siye Mungu. Na ndivyo hivyo watumishi wa Mungu, baada ya kuelekeza watu kwa Mungu, watu tunawaelekeza kwetu, watu tunawaelekeza kwetu. Baada ya mtu umfundishe kwamba huyu ni Mungu ndiye aliyefanya hivi kupitia mimi, mimi sina kitu, mimi sina chochote, kwa sababu hata mimi ameniumba kama alivyokuumba wewe, lakini kuna kitu ambacho ameweka ndani yangu. Lakini akisema oh Prophet Dorcas, akisema oh Prophet Elia, kichwa kinapanda mtumishi wa Mungu, kichwa kinapanda mtumishi wa Mungu. Haujui kama unamkosea Mungu, haujui kwamba unachukua utukufu wa Mungu unaubeba wewe. Wewe ni nani? Wewe ni nani mpaka unasimama badala ya Mungu? Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona roho hiyo ilizaliwa, tunaona roho hiyo ilizaliwa, lakini roho nyingine iliyozaliwa ni roho ya mabishano na Mungu. Yaani neno lake linasema usizini, unasema acha wewe. Yaani mimi nisizini? Eh? Na yule msichana alivyo mzuri vile mimi nisizini? Hiyo ndio roho ya nini? Roho ya mabishano. Unaambiwa usiibe, unasema hapana. Kwa hiyo mimi nife njaa? Kwa hiyo mimi nifanye nini? Unaenda kufanyaje? Unaenda kuiba. Tunaona hata leo hii mtu atasema ameokoka, lakini bado hataki kushika sheria za Mungu. Na ndivyo hivyo wengi wengi, yani mtu anasema ameokoka, lakini sheria ya Mungu haiko ndani yake, haiko ndani yake. Sasa umeokoka nini? Umeokoka nini mtu wa Mungu? Ikiwa hutaki kushika sheria za Mungu, umeokoka nini? Unabishana na Mungu kwa kuishi maisha uyatakayo wewe. Unabishana na Mungu kwa kuishi maisha uyapendayo wewe. Lakini kama tunavyojifunza kwa Yesu, akuishi maisha aliyoyataka yeye, akuyaishi maisha aliyoyapenda yeye. Angeishi maisha hayo, angeshindwa kutimiza kusudi la Mungu. Yesu kama angeishi maisha aliyokuwa akiyataka yeye, asingeishi kusudi la Mungu, asingeweza kulitimiza kusudi la Mungu. Na ndio maana akaishi vile ambavyo Mungu alitaka. Aliishi katika sheria za Mungu, aliishi katika maagizo ya Mungu, alitembea katika kanuni za Mungu mpaka alipotimiza lile kusudi lake hapa duniani. Yesu Kristo alikuwa sio wa kudharauliwa. Yesu Kristo alikuwa sio yeye wa kuchekwa. Yesu Kristo alikuwa sio yeye wa kufanyia dhihaka, maana yeye alikuwa ni Mungu, lakini aliishi maisha hayo ya kukataliwa, ya kupigwa mawe, ya kufanywa nini, ili tu atimize kusudi la Mungu. Lakini tazama waamini wa leo, mwiba kidogo tu unasema hapana, na hata kusudi unaliishia njiani, na hata kusudi la Mungu unaliacha njiani. Lakini tazama Yesu Kristo, maisha aliyoishi hapa duniani, hakuishi maisha kwake yeye, hakuishi maisha aliyotaka yeye, aliishi maisha yaliyompendeza Mungu. Lakini wanadamu wa leo tunaishi vile tunavyotaka sisi, tunatembea vile tunavyotaka sisi, tunakaa vile tunavyotaka sisi, lakini si kwa mapenzi ya Mungu. Tunaona kwamba hii ni roho kamili, hii ni roho kamili. Tena mpinga Kristo yuko mzima mzima hapo ndani, maana yeye ndiye yuko kinyume na kusudi la Mungu, yuko kinyume na neno la Mungu, yuko kinyume na sheria za Mungu, yuko kinyume na matakwa ya Mungu. Mtu asipoweza kuivunja roho hii, hataishi ndani ya wokovu kwa kubishana na Mungu, akikataa kufuata amri, sheria na kanuni zake, alafu bado unasema umeokoka, alafu bado unasema umeokoka. Ikiwa unaishi katika kuzipinga sheria za Mungu, kanuni za Mungu na maagizo yake, alafu bado Lakini bado wewe unasema umeokoka. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hebu jichunguze. Hebu jichunguze. Hakuna dhambi ndogo wala kubwa, wala hakuna sheria ndogo wala kubwa, zote ni sheria. Ukiivunja moja, umevunja zote. Ukivunja sheria moja, umevunja sheria zote. Maana yeye aliyesema usiibe ndiye aliyesema usiue. Maana aliyesema usiue ndiye aliyesema kwamba mheshimu baba yako na mama yako. Ni huyo huyo Mungu. Kwa hiyo unapovunja sheria moja, umevunja sheria zote. Kaa mtu wa Mungu utafakari. Kaa mtu wa Mungu uchukue hatua. Na ndio maana Kristo Yesu alikuja hapa ulimwenguni. Na ndio maana Kristo Yesu alikuja hapa ulimwenguni alipoona kwamba Mungu, dunia imejaa dhambi, dunia iko na uovu, iko na machafuko mingi, na ndipo Mungu akatengeneza mpango wa msamaha wa mwanadamu. Akatengeneza mpango wa msamaha wa mwanadamu. Na ndipo Mungu hakumlazimisha mtu. Na hata leo hii Mungu halazimishi mtu. Mungu waga alazimishi mtu. Anataka ule moyo wa mtu. Anataka moyo wa mtu. Hataki kulazimisha mtu kwamba wewe njoo kwangu, kwamba wewe fanya hiki. Hapana, anataka maamuzi ya mtu mwenyewe. Na ndio maana chanzo cha msamaha, neno la Bwana linasema katika kile kitabu cha Yohana 3 na ule mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee Kristo Yesu, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Alitengeneza huo mpango. Alitengeneza huo mpango baada ya kuona kwamba dunia imejaa uovu, shetani ameachilia Lucifer, roho chafu ndani ya watu. Mungu akasema hapana, mwanadamu niliyemuumba, mwanadamu niliyemuumba, ni kweli niligaili, ni kweli nilichukizwa, lakini hapana, wacha nitengeneze mpango. Na ndipo akamtoa mwana wa pekee Kristo Yesu, akasema kila amwaminie asipotee, kila amwaminie asipotee. Ni upendo wa namna gani ambao Kristo Mungu aliutoa kwa kumtoa mwanae Kristo Yesu, alafu bado anacheza cheza na wokovu, alafu bado anacheza na dhambi. Anapokutazama Kristo Yesu anaumia. Anapokutazama Mungu anasema kwamba huyu ni mtu ambaye nilitengeneza mpango nikampeleka mwanangu Kristo Yesu. Yesu akasulubiwa, Yesu alikataliwa, maana walimdhihaki, maana walimpiga mawe, lakini bado mwanadamu huyu anatembea tena katika uovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kristo Yesu anaumia. Mungu anaumia anapotazama mwanadamu yule ambaye alikuwa ameanguka, lakini akatengeneza mpango wa kumrejesha tena, akatengeneza mpango wa kumrejesha tena, lakini bado mwanadamu huyo huyo anatembea katika mtembeo ule ule wa mwanzo, anatembea katika mtembeo ule ule wa mwanzo, kana kwamba kuna kitu Mungu alichokifanya juu yako, kana kwamba kuna kitu Mungu alichokifanya juu yako. Hebu mtazame Kristo Yesu leo. Hebu mtazame Kristo Yesu leo, yale aliyopitia, yale aliyoyafanya. Mtazame Kristo Yesu leo, mtu wa Mungu. Alafu chukua hatua kabla ibada kuisha. Alafu chukua hatua kabla ibada kuisha. Maana tunaona kwamba Kristo Yesu alipokuja hapa alisimama lile kusudi la Mungu, na hata akalitimiza mpaka mwisho, akalitimiza mpaka mwisho. Na ndio maana alisema katika kile kitabu cha Yohana 17, alisema Mungu, wale wote ulionipa, wale wote ulionipa ndio hawa, nataka wawe na umoja, nataka wawe na upendo kama tulivyo na umoja mimi na wewe. Hao walionipa, nataka hata mmoja asipotee, nataka hata mmoja asipotee. Anapoona kanisa la Mungu leo, kila itapo leo linaanguka, kila itapo leo linaanguka, kila itapo leo linaanguka. Yaani mtu anaanguka, anainuka, anaanguka, anainuka, analegalega, anataka kudondoka, akikaa kidogo anasimama vizuri. Nataka nikwambie, Kristo Yesu kama angefanya hivyo tunavyofanya mimi na wewe leo, sisi leo hii tungekuwa wapi? Sisi leo hii tungeitwa wakina nani?
Sisi leo tungaitwa kina nani kama Kristo Yesu safari yake ingekuwa ya kuanguka na kuinuka, ya kuanguka na kuinuka? Leo hii mimi na wewe tungaitwa kina nani? Leo hii mimi na wewe tungekuwa wapi? Lakini Kristo Yesu yeye alisimama kwa sababu alijua Mungu amekusudia kuukomboa ulimwengu. Amekusudia Mungu kuukomboa ulimwengu, kutoa katika nguvu za giza na kuingiza katika ufalme wake Mungu. Na ndio maana alisimama, na ndio maana alisimama. Na sisi ambaye tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika pale msalabani, tunataka tusimame katika kweli yake, tunataka tusimame katika sheria zake, tunataka tusimame katika maagizo yake, tunataka tusimame katika kanuni zake. Tusiende kulia wala kushoto, tusimame katika njia kuu, ili Kristo Yesu atakapokuja atukute mahali hapo, atukute mahali hapo. Maana nataka nikwambie mtu wa Mungu, ipo siku ya hukumu na kila mmoja atasimama kama nafsi, na kila mmoja atasimama kama nafsi. Hautasema nilikuwa na mchungaji Dorcas, labda mchungaji Dorcas asimame badala yangu. Mimi nitasimama badala yangu, mimi nitasimama mwenyewe na utasimama mwenyewe. Kila mmoja atajibu pale mbele za Mungu. Wewe nilikupa kundi la watu, na kwa nini ulipeleka hivi? Wewe nilikuokoa, na kwa nini kuishi katika sheria zangu? Na kwa nini kuishi katika kanuni zangu? Kila mmoja atatoa siku hiyo hesabu yake. Kila mmoja atatoa siku hiyo hesabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upo ukombozi, lakini uko msamaha. Tunaona hata kile kipindi, tunaona hata kile kipindi cha Nuhu, tunaona hata kile kipindi cha Nuhu. Tunaona kwamba Mungu alifanya njia, akamtaka mtu mwenyewe akubali, akamtaka mtu mwenyewe akubali, lakini watu walishindwa kumwelewa Nuhu. Lakini watu walishindwa kumwelewa Nuhu. Tunaona katikati ya uovu Nuhu alisimama kwa uaminifu. Nuhu alisimama kwa uaminifu. Ewe mtu wa Mungu, katikati ya dunia iliyojaa shida, iliyojaa dhiki, iliyojaa maovu, iliyojaa dhambi, unasimama mahali gani? Unasimama wapi leo? Unasimama wapi leo? Hata Kristo Yesu atakapokuja saa ita, utakuwa upande gani? Upande wa kushoto ama upande wa kulia? Utakuwa upande wa kushoto ama upande wa kulia? Nataka nikwambie, chagua kuwa upande wa kulia, ambao watu hao wanaokaa upande wa kulia ni wale wanaokaa katika kanuni zake, wanaokaa katika sheria zake, wanaoshika maagizo yake, wanaotembea katika hukumu zake. Lakini wale wanaokaa upande wa kushoto ni wale ambaye waasi, hawazishiki sheria zake, hukumu zake, wala kanuni zake. Chagua mtu wa Mungu asubuhi ya leo, ukae upande wa kulia kama alivyokaa Nuhu, kama alivyokaa Nuhu, na hata Mungu akaachilia ile safina, akaweza kuokoka, akaweza kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaona Sodoma na Gomora, tunaona Sodoma na Gomora ilivyokuwa na uasi, ilivyojaa dhambi, Mungu akachukizwa, na alipotazama hakuona hata mtu mmoja, hakuona hata mtu mmoja isipokuwa ile familia ya Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaiangamiza kwa moto. Mungu akaangamiza Sodoma na Gomora kwa moto. Lakini unafikiri ni mara ngapi walikuwa wakionywa? Ni mara ngapi walikuwa wakifundishwa? Kwani kulikuwa hakuna makanisa? Kwani kulikuwa hakuna watu wa Mungu? Ni mara ngapi walikuwa wakisema nao? Ni mara ngapi walikuwa wakisema nao? Lakini bado watu walibaki katika uovu huo huo. Lakini bado watu walikaa katika dhambi hiyo hiyo. Na ndipo Mungu alipopiga mji ule kiberiti, na ndipo Mungu alipopiga mji ule moto, watu wakateketea, watu wakaangamia. Lakini asubuhi ya leo Mungu anasema, lakini Mungu asubuhi leo anasema uko msamaha. Anasema uko msamaha unapokuja mbele zake kwa moyo wako wote, huku umefanya maamuzi ukaomba msamaha. Yeye Mungu wetu ni wa msamaha. Yeye Mungu wetu ni msamaha. Tumetoka kuimba hapa, yeye amejaa neema, yeye amejaa neema. Tena yeye si mwepesi wa hasira, tena yeye mvumilivu kwetu. Anachotaka Mungu ni moyo wako na maamuzi yako, ili ukae katika nafasi yako.
Ili ukae katika nafasi yako. Nasemaga kila itwapo leo, nasemaga kila itwapo leo, ukileta mchezo kwa Mungu ana watu wengi. Si kila leo watu wanazaliwa, kila leo watu wanazaliwa. I mean kwamba kila leo watu wanaokoka, kila leo watu wanaokoka. Mungu ana vyombo vingi huko nje. Maana tutazamapo sisi sivyo atazamapo Mungu. Mungu ana vyombo vingi huko nje. Kwa hiyo wewe ukileta mchezo anakuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Anamweka yule ambaye Mungu anaona kabisa huyu atasimama na kusudi langu, huyu atasimama na kusudi langu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nafasi hii ambayo umeipata ya kuokolewa na kukaa katika wokovu, nataka nikwambie wako wanaotafuta nafasi hii lakini hawaipati. Wako wanaotafuta nafasi hii hawaipati. Maana shetani amewafungia nila. Maana shetani amewafungia nila. Bwana Yesu asifiwe. Shetani amewafungia nila, hawezi kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kutoka hapo. Kuna rafiki yangu tulikutana miaka mingi. Sasa juzi nikakutana naye. Nilipokutana naye juzi nikamkaribisha nyumbani. Akaja. Katika kuongeongea pale nikamwambia mtumishi wa Mungu. Yeye diwani siku kwa Arusha, kwa alikuwa kwenye vikao vyao, vikao vyake kwa Arusha. Basi akasema, umeokoka? Nikamwambia, na mtumishi wa Mungu sasa hivi. Alishangaa akasema mimi natamani lakini siwezi. Nikasema shida nini? Akasema niache kuchukua hela za watu. Niache mimi rushwa, niache rushwa, niache pombe. Yaani mimi siwezi, kama wewe niombee tu. Yaani sasa hivi bado. Ukiangalia umri wake na mimi, umri wake yeye amenizidi miaka 5. Lakini anasema yeye bado. Anasema yeye bado. Kwa hiyo neema hii ambayo tumeipata mimi na wewe, I say ni neema kubwa sana, ni ya thamani. Tunatakiwa tutunze, tuulinde wokovu wetu. Tunatakiwa tutunze, tuulinde wokovu wetu. Ikiwa mtu anatamani lakini anashindwa, ikiwa mtu anatamani lakini anashindwa, ni kwa sababu shetani amemfungia nila hapo, na hawezi kutoka mpaka yeye mwenyewe achukue maamuzi. Na hawezi kutoka mahali hapo mpaka yeye mwenyewe achukue maamuzi. Hawezi kutoka. Lakini tunaona Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Na ndio maana hata kulazimisha mtu, akumlazimisha mtu. Akasema kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele, alipopenda ulimwengu. Lakini tunaona pia katika hilo hilo anguko, katika hilo hilo anguko ilizaliwa roho ya kutokuamini. Roho ya kutokuamini. Tunaona kwamba kanisa la leo linaishi na Kristo Yesu, lakini bado alimwamini. Ni kwa sababu adui shetani amepanda vitu umo, ameweka hiyo roho ya kutokuamini. Ameweka hiyo roho ya kutokuamini. Kutokuamini ni adui ambaye anawafunga wale watu wanaoamini na wasioamini ili wasimwamini Yesu. Yaani kutokuamini anacheza na wale ambao wamempokea Kristo Yesu na hata wale ambao hawajampokea Kristo Yesu, ili wasimwamini Kristo Yesu wakaja ndani. Lakini sisi ambaye tumempokea Kristo Yesu, kutokuamini amekaa mahali hapo. Kutokuamini amekaa mahali hapo. Na ndio maana tunaomba kila siku lakini hatupati. Ni kwa sababu iko roho ya kutokuamini ndani. Ha, hivi Mungu kweli atafanya? Hivi Mungu kweli atafanya? Hivi Mungu, hivi huyo Mungu unamfananisha na nani? Hivi huyo Mungu unamlinganisha na nani? Maana Mungu yeye hafananishi wala halinganishi na kitu chochote. Yeye sio mwanadamu mpaka umpimie pimie mambo. Yeye sio mwanadamu mpaka umpimie pimie mambo, kwamba sijui ile atafanya, kwamba sijui ile atafanya, kwamba sijui ile atafanya, kwamba sijui ile atafanya. Nataka nikwambie, Mungu anaweza mambo yote. Mungu anaweza mambo yote. Anachotaka kwako ni imani tu. Anachotaka kwako ni imani tu. Tunaona kupitia kutokuamini, tunaona kupitia kutoamini Shetani amewekea watu wengi mapepo. Ameweka watu wengi mapepo. Mapepo yamerundikana ndani ya watu. Mapepo yamejaa ndani ya watu. Yaani mtu ameokoka lakini bado ana mauchafu ndani yake. Ni kwa sababu ya roho ya kutokuamini. Na shetani ndio anashangilia, anasema yes, usimwamini huyo Mungu, niamini mimi. Hey, unaposema hivi Mungu anaweza kweli? Hivi katika hii ninapopitia Mungu kweli atanitoa hapa? Shetani naye ndio anasema anakaza, anasema hawezi, hawezi. Maana wewe unaweza kusikiza sauti. Na huwezi kuzifafanua hii sauti ya Mungu, hizo sauti ya Mungu. Wewe unasikiliza tunasema hawezi, hawezi, hawezi. Baada ya kujua kwamba huyu sio Mungu ambaye anasema na mimi, huyu ni shetani. Huyu ni shetani. Ukasimama katika imani kwamba wewe Mungu anaweza, kwamba wewe Mungu ndio unaweza, maana umesema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wewe Mungu unaweza, wewe Mungu unaweza, wewe Mungu unaweza. Maana ni wewe Mungu uliyemfufua Lazaro, maana ni wewe Mungu ambaye ulimpatia Sara mtoto, maana ni wewe Mungu ambaye ulimpatia Ana mtoto, maana ni wewe Mungu ambaye ulimpatia Elizabeth mtoto. Unaweza Mungu, maana alikuwa ameshindikana, maana ni wewe Mungu uliyemgusa yule mwanamke aliyegusa lile pindo la vazi lake alipokuwa akitokwa na damu, lakini wewe Mungu uliweza. Muda huo huo, saa hiyo hiyo damu zilikatika. Wewe Mungu unaweza, kwa sababu uliwafufua wale vipofu, uliwafumbua macho. Wewe Mungu unaweza, kwa sababu hata mabubu waliweza kusema. Unamwambia Mungu, unamwambia Mungu. Yani shetani hapo hawezi kukusemesha tena, hawezi kukusemesha tena. Lakini unapokiri udhaifu kwamba Mungu hawezi, kwamba Mungu hawezi, kwamba Mungu hawezi, nakwambia utaishia hivyo hivyo, utaishia hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona pia kutokuamini huko huko, kutokuamini huko huko, umeona ndiko kumebebwa na roho ile nini ya kiburi. Lusiferi alipoingia ndani yake, kiburi kilipoingia ndani yake, ndipo akaacha kumwamini Mungu, ndipo akaacha kumwamini Mungu, na ndipo Mungu alipomtupa chini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo Mungu alipomtupa chini. Tunaona kwamba kutokuamini kunasababishia mtu ujinga. Kutokuamini kunamsababishia mtu mjinga. Yaani huyo mtu anakuwa mjinga. Yaani huyo mtu anakuwa mjinga ni kwa sababu ya kutokuamini. Ni kwa sababu ya kutokuamini mtu anakuwa mjinga. Tunaona kwamba mtu anakuwa mjinga. Na ujinga ni kutokuwa na hekima ya Mungu. Mtu yote mjinga huyo ana hekima ya Mungu. Mjinga ni mtu asiyemwamini Kristo Yesu. Katika kitabu cha ile Mithali 9 na ule mstari wa 8. Kile kitabu cha Mithali 9 na ule mstari wa 8. Mithali 9 na mstari wa 8, neno la Bwana linasema kitabu cha Mithali 9 mstari wa 8. Neno la Bwana linasema usimkaribie mwenye dharau asije akakuchukia, mkaribie mwenye hekima naye atakupenda. Mwelimishe mwenye hekima naye atazidi kuwa na hekima, mfundishe mwenye haki naye atazidi kuwa na elimu. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Tunaona kwamba mjinga hawezi kuwa na haya, hawezi kufanya haya yote. Hakubali kufundishika, akubali kuongozwa, akubali kushauriwa, akubali kuonywa. Yaani yote yeye hayakubali. Na tunaona kwamba mtu huyo anakuwa na uhitaji ndani yake. Yaani hawezi kufanya jambo lolote, hawezi kufanya kitu chochote pasipo kumshirikisha mtu. Yaani mtu huyo anakuwa katika usaidizi. Yaani mtu huyo anakuwa yuko katika usaidizi. Huyo mtu yuko katika kundi la watu ambao wasioamini. Maana asiyeamini ni mjinga. Maana asiyeamini ni mjinga.
Lakini asubuhi ya leo Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu anatupenda, Mungu wetu anatujali. Na alipotoa neno hili alitoa kwa makusudi. Amelitoa neno hili kwa makusudi. Kama tulivyojifunza katika ANGUKO, kuna roho zilizaliwa, kuna roho ambapo hapo zimezaliwa. Tumeona kwamba roho ya kiburi, tumeona roho ya mashindano, roho tumeona ya kujiinua, roho ya kutokuamini, lakini tumeona roho kadha wa kadha. Lakini asubuhi ya leo Mungu yuko pamoja nasi, anataka tusimame ili kuweza kuziondoa hizo roho, ili kuweza kuziondoa hizo roho. Kwa sababu neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema katika kile kitabu cha Mathayo, katika kile kitabu cha Mathayo 13, kile kitabu cha Mathayo 13, tuanzie ule mstari wa 36. Mathayo 13 na ule mstari wa 36. Kisha Yesu akawaaga makutano akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie. Hapana, ule mstari wa 24. Mathayo 13 ule mstari wa 24. Akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye yale majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akamwambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wakamwambia basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Kristo Yesu alikuwa akisema na makutano, anasema kwamba huyu mkulima anasema aliandaa shamba akapanda na mbegu, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Sisi watu wa Mungu tumempokea Kristo Yesu, tumeona kwamba ametutakasa, ametuosha kwa damu yake. Lakini neno la Bwana linasema mtu anapolala, na ndipo adui anapopanda uovu, na ndipo adui anapopanda ile mbegu ya uovu. Yamkini kuna wakati mtu wa Mungu ulilala. Sisemi kwamba ulilala usingizi, sisemi kwamba ulilala usingizi wa kimwili, nasema ule usingizi wa kiroho. Ulilala mtu wa Mungu, na hata adui shetani akapata nafasi, akapata mpenyo, akapanda mbegu ya uovu ndani yako. Na ndio maana yakazaliwa haya yote, kikazaliwa kiburi, kikazaliwa mabishano, kikazaliwa mashindano, kikazaliwa kutokumwamini Mungu. Ni kwa sababu mtu wa Mungu, yamkini kuna wakati ulilala, yamkini kuna wakati ulilala. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, neema bado ipo, neema bado ipo. Neno la Bwana linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Maana anasema yeye nira yake ni nyepesi. Tunaona kwamba nira ya shetani imekuwa nzito, na ni nzito kweli. Watu wamelemewa na mizigo, watu wamebebeshwa mizigo, Wanashindwa namna ya kufanya. Lakini Kristo Yesu anasema njooni kwangu, na hata asubuhi ya leo anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo. Anasema nami nitawapumzisha. Yuko hapa asubuhi ya leo ili kutupumzisha. Yuko hapa asubuhi ya leo ili kututua mizigo ambayo adui shetani ametutwika. Achilia moyo wako, fanya maamuzi mbele zake asubuhi ya leo. Ukamwambia Bwana niko mahali hapa, ukamwambia Bwana niko mahali hapa, maana hakuna linaloshindikana kwake, maana hakuna linaloshindikana kwake. Na chochote ambacho adui shetani alikuwa amekipanda ndani yako lazima king'olewe asubuhi ya leo, lazima king'olewe asubuhi ya leo. Maana neno lake linasema katika ile Mathayo 15 na ule mstari wa 13, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni asubuhi ya leo ambayo limekaa ndani ya mtu, ikiwa kiburi, ikiwa ni roho ya kutokuamini, ikiwa ni roho ya mashindano, ikiwa ni roho ya majibizano, roho yoyote ambayo adui shetani ameipanda ndani ya mtu, asubuhi ya leo inakwenda kung'olewa. Asubuhi ya leo inakwenda kung'olewa. Maana Kristo Yesu yupo kwa ajili hiyo. Maana Kristo Yesu yupo kwa ajili hiyo. Anachotaka ni moyo wako, anachotaka ni maamuzi yako, anachotaka ni maamuzi yako. Kemea hiyo roho, kemea hiyo roho, mwambie ewe roho ya kiburi, ewe roho ya uzinzi, ewe roho ya mashindano, ewe roho ya majibizano, kwa mamlaka ya jina la Yesu toka, niachie, niachie. Maana Kristo Yesu amekuja ili kuniweka huru. Na kwa nini kunishikilia? Na kwa nini kunishikilia? Ikemee hiyo roho asubuhi ya leo, ikemee hiyo roho asubuhi ya leo, iambie iondoke, iambie iondoke. Na Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukupigania, na Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukutoa hapo mahali ulipo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ninaendelea kusema na nitaendelea kusema, anataka maamuzi yako, anataka moyo wako. Kama maamuzi yako unataka kukaa na hizo roho, basi zitaendelea kukushikilia. Lakini kama umeamua leo, lakini kama umeamua leo, sitaki hilo, sitaki hiki, sitaki hiki, na kiondoke. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kitaondoka. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kitaondoka. Na usimruhusu tena adui, na usimruhusu tena adui akapanda mapando hayo mengine ndani yako, akapanda mapando mengine ndani yako. Maana nasema pepo linapomtoka mtu aendi mbali, aendi mbali. Kwa hiyo mtu wa Mungu, utakapokaa vizuri, utakapokaa sawa na Mungu, pepo hawezi kurudi tena ndani yako, pepo hawezi kurudi tena ndani yako. Lakini kitabu cha Yeremia 1 na ule mstari wa 10, neno la Bwana linasema, angalia nimekuweka. Anasema angalia nimekuweka. Yaani mimi na wewe Mungu ametuweka. Amesema leo juu ya mataifa. Amesema ametuweka juu ya mataifa na juu ya kila falme, na juu ya kila falme. Ametuweka juu ya mataifa, ametuweka juu ya kila falme. Akasema ili kung'oa, akasema na kubomoa, akasema na kuharibu. Akasema ametuweka juu ya kila falme, ametuweka juu ya kila mamlaka, akasema na juu ya kila mataifa, ili kung'oa, akasema ili kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Lakini akasema ili kujenga na kupanda. Asubuhi ya leo tutakwenda kung'oa, asubuhi ya leo tutakwenda kuangamiza, ili tuweze kupanda sasa ile mbegu njema ya Mungu. Maana amesema ametuweka ili kung'oa, ili kubomoa, ili kuangamiza na kujenga tena upya, na kujenga tena upya. Simama kwa miguu yako, simama asubuhi ya leo. Yuko Mungu wa Eliya, yuko Mungu wa Eliya ambaye Eliya alipomwita Mungu, alipomwita Mungu ili amthibitishe, ili amthibitishe, tunaona kwamba Mungu alishuka, tunaona kwamba Mungu alishuka, tunaona kwamba Mungu alishuka. Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo. Tunaona kwamba Mungu wa Eliya Na Mungu wa Eliya ndio Mungu wetu ambaye tunamwabudu sisi leo, ambaye tunamwabudu sisi leo. Wala tuna Mungu mwingine zaidi yake, wala tuna Mungu mwingine zaidi yake. Tunaona kwamba alipomuita Eliya, Eliya alishuka katikati ya miungu Baali, akalamba ile sadaka, akalamba ile maji, akalamba na zile kuni. Hakuna kilichosalia mbele zake, hakuna kilichosalia mbele zake. Na nataka nikwambie asubuhi ya leo, hakuna kitakachosalia ndani yako, hakuna kitakachosalia ndani yako, maana Mungu yuko mahali hapa, maana Mungu yuko mahali hapa. Anachotaka ni moyo wako, anataka moyo wako. Fanya maamuzi asubuhi ya leo, fanya maamuzi asubuhi ya leo.